Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Some maandiko haya machache. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 21. Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasita sita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Basi kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili wao, na wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkate kate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili, kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana, na Mungu yule ajibuye kwa moto, na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Nikiruka hapo niende ule mstari wa 26. Wakamtwaa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, E Baali, utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa dhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti aamshwe. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliangalia. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, iliyojiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akajenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mifereji kama kwa vipimo viwili vya mbegu izunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande viwili, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa maji, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, ujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe wageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Ongeze andiko hili Kitabu kile cha Mathayo, Biblia inasema hivi, Mathayo 11 ule mstari wa 28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Apewe sifa Yesu Kristo. Hebu naomba kama una mkono, naomba nipungie kidogo. Barikiwe sana, mbarikiwe sana. Amen. Nisikilize kwa jioni njema. Nimesoma habari hizi muhimu kitabu hiki cha Wafalme. Habari hii muhimu sana wakati ambapo wana wa Israeli itawaliwa na mtu mmoja anaitwa Ahabu. Wakati huo nchi imechafuka kwa sababu ya mke wake Yezebeli. Mama huyu baada ya kutoka kule kwenye taifa alikotoka, akaja na miungu akaileta mpaka nyumbani. Watu wakaanza kuabudu miungu badala ya Mungu wa kweli. Nchi ikachafuka. Na Biblia inazungumza kulikuwepo na mtu mmoja anaitwa Eliya. Eliya anamwamini Mungu aliye hai. Hali ya hewa ya nchi ikavurugika, kukawa na kama na mabishano hivi, yupi Mungu wa kweli anayepaswa kuabudiwa? Yupi? Eliya anasema, jamani, ninaye Mungu wa kweli, huyu ndio anapaswa kuabudiwa. Huko nako Yezebeli na timu yake anasema, huku ndiko sawa sawa. Kama ilivyo leo, uchafu umezagaa, labda kama kwenu huko haujafika. Watu wanaabudu maji na vitambaa na mafuta. Uchafu umesambaa, uganga umesambaa leo. Kila mmoja na yupi Mungu wa kweli? Hawa wanaouza maji na vitambaa wanasema yuko huku. Akina Mwinamila nao wanasema yuko huku. Hao nao wapo. Wakati wa Eliya ni kama watu wako njia panda. Yupi Mungu wa kweli? Huyo anasema ni huku, huyo anasema ni huku. Yupi Mungu wa kweli anayepaswa kuabudiwa? Yupi Mungu wa kweli anayepaswa kuabudiwa? Yezebeli na timu yake anasema huku ndiko yupo. Eliya naye anasema hayupo huko, yupo huku. Kama vile kuna mabishano na ushindani. Yupi Mungu wa kweli? Huko anaambiwa ni huku, huku nako ni huku. Eliya akawaambia, sasa mnikaribie, nikaribieni mimi, mtasita sita katika mambo mawili hata lini? Eliya anajua sifa ya Mungu wa kweli ni Mungu wa kuitwa na kuitika, anaitika akiitwa. Sifa ya Mungu wa kweli ni Mungu mwenye huruma. Sifa ya Mungu wa kweli ni Mungu mwenye uwezo. Sifa ya Mungu wa kweli ni Mungu ambaye anawajali watu wake. Eliya akasema, mtasita sita hata lini? Mnikaribie leo na ijulikane yupi Mungu wa kweli. Yule Mungu atakayeshuka, atakayeitwa, akaitika, akaleta moto, huyo ndiye Mungu wa kweli. Nikaribieni mimi. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Sifa ya Mungu wa kweli, anaitika akiitwa, anaitika. Sifa ya Mungu wa kweli ni Mungu mwenye majibu kwa watu wake. Halo, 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 haleluya. Baba Askofu, mimi nazunguka hii nchi sana sana, Toka Januari sijawahi kupumzika. Kuna kijiji, kile kijiji mara ya kwanza nilipoenda ilikuwa marufuku kijiji kuwasha taa usiku. Ukiwasha taa tu kanakuja kabibi, mwanangu unatumulika, zima taa, unatumulika. Ukikataa asubuhi haupo, umefariki.
Yaani wazi wazi. Wakati nahubiri, nikahubiri nikasema, kijiji hiki kimevamiwa na Yesu Kristo, ni wakati wa kuwasha taa. Washeni taa. Nimemleta Yesu mwenye majibu, nimemleta Yesu asiyeshindwa.
Wengine hawaamini ingawa ni Wakristo, wanasubiri nifuariki. Unakumbuka wakati mtu mmoja yuko gerezani, alafu kanisa likaomba Mungu. Lilipoomba Mungu, jamaa akatoka gerezani. Alafu alipotoka akaenda kagonga hodi kwa waombaji. Muombaji mmoja aliposikiliza akajua ni sauti ya fulani. Alipoenda kuambia wenzake, jamani, hebu tulieni kunena kwa lugha. Sasa hebu tulieni. Bwana ametenda, ametoka. Tunayemuomba ametoka. Tuliokuwa tunamuombea ametoka, yuko hapo hapo nje. Jamaa huku yuko akamwambia una wazimu. Yaani maana yake anaomba lakini haamini. Sasa hii ngoma haiwezekani. Hujai kusoma Biblia? Akafuuliza kugonga. Ikabidi tena arudi. Lakini mbona ndio yeye? Na huyu mtu naye badala afungue mlango akarudi tena. Jamani, ni yeye. Labda malaika wake. Huku machozi yanamwagika lakini haamini anachokiombea. Washa taa! Kuna watu wakajaribu kuwasha sikio. Pa! Wengine wanasikilizia, wengine watakaofariki. Ili kama hawajafariki na yeye kesho yake hawaji. Sasa nikarudi mkutano mwingine. Huo mkutano kwa shida. Yaani tulimuona Yesu mubashara. Yesu kuna wakati huwa anashuka live mwenyewe. Yaani anashukaga mzima mzima mwenyewe. Semeni amina kama mnanielewa.
Eliya anajua Mungu wa kweli ni Mungu mwenye majibu kwa watu wake, ni Mungu mwenye huruma na watu wake, ni Mungu wa kuitwa na kuitika. Anasema sasa, hebu muiteni huyo Mungu wenu. Wakamuita kimya, wanamuita kimya, wala haitiki, wanamuita kimya. Biblia inasema wakaanza kujichana kwa nyembe ili pengine awahurumie, lakini kimya. Eliya akajua ya kwamba hapo hakuna kitu. Zamu yake ilipofika hakuwa na mashaka Eliya. Hawa wako 450, yeye yuko peke yake. Ana uhakika na Mungu aliye naye ya kwamba Mungu wake ni moto ulao, ya kwamba Mungu wake ni Mungu wa kuitwa na kuitika. Jamani, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Sasa kule Itilima ni Wasukuma watupu. Binti mmoja akaokoka. Alipookoka yule binti, sasa wazazi wake wakakataa kuna kuokoka, wakamtafutia mwanaume wa kumuoa.
Pagani alijaokoka, lina ng'ombe zaidi ya 20, natoa ng'ombe 20. Binti akasema nitaolewa na aliyeokoka.
Yule mama akaamua kwenda kufanya fujo ibadani, kanisani. Akaja, alipofika akamwambia mchungaji maneno mazito siwezi kuyasema hapa. Alipozungumza ikashindikana, akavua nguo zote mchana, akaenda center, labda kama nina center, labda hapo center ya wapi hapo center.
Alafu akasema, akalia, akapiga mwano, kama ni mchungaji kanifanyia haya na haya na haya. Woo! Analia.
Wasukuma wakakasirika, mwenye panga akashika, mwenye lungu akashika, wakaandamana mpaka kanisani. Mungu
Sikiliza, huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu huwa anashuka mwenyewe kwa watu wake. Eliya anapiga kelele za sasa ni zamu yangu, nikaribieni, ijulikane leo, maana anajua Mungu wake ni Mungu wa kuitwa na kuitika. Wewe unayenisikia hujampa Yesu maisha yako, ninakukaribisha kwa Mungu mwenye masikio, Mungu anayesikia kilio cha watu wake, Mungu anayejali watu wake, Mungu anayesikia maombi ya watu wake. Biblia yangu inazungumza jambo la ajabu sana. Anasema Mfalme Yesu Kristo, mimi huwa nawaambia watu ya kwamba acha kujivuna eti mimi ni daktari bingwa, Daktari bingwa yupi? Huwa nawaambia watu, yuko daktari mmoja bingwa asiyechagua tatizo, asiyechagua ugonjwa. Hospitali yake imebandika, anasema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hospitali ya Yesu Kristo haichagui ugonjwa. Leo watu wanasema mimi daktari bingwa. Ukiuliza daktari bingwa wa nini, anakuambia wa mifupa. Ukipeleka minofu amefeli. Anasema mimi daktari bingwa. Daktari bingwa wa nini? Wa macho. Ukipeleka masikio amefeli. Mimi daktari bingwa wa nini? Wa mtoto wa siku moja mpaka miezi 6. Ukipeleka wenye ndevu wamefeli. Lakini yuko daktari mmoja, Yesu Kristo, yeye asiyechagua tatizo, yeye asiyechagua ugonjwa. Anasema njoni kwangu nyinyi nyote, watu wa aina zote, wenye kansa wanakwenda kwa Yesu Kristo, anawapa uzima. Wenye ukimwi wanafunguliwa na Yesu, wenye kisukari wanafunguliwa na Yesu, waliopinda na migongo wanafunguliwa na Yesu, viwete wanafunguliwa na Yesu. Na msema Yesu asiyechagua tatizo, yeye mtenda miujiza, anayeishi na kutawala. Mwokozi Yesu Kristo akiingia ndani yako hakuna kitakachosalia. Yeye ni mfalme wa falme. Ukimwamini huyo, maisha yako yako salama. Kama kuna mtu ananielewa, itike amina iliyojaa. Haleluya! Pale kijijini walikuja wana kijiji na mapanga na malungu na visu, wakafika pale kanisani. Wale vijana wa kanisani wakafunga mlango, wanataka kumtetea mchungaji wao kimwili. Yule mchungaji Mang'ombe ametulia, akaona umati umekusanyika, wanaanza kupiga mlango wafungue kwa nguvu, wanasema tunamtaka mchungaji. Yule mama amelia akiwa yuko uchi. Kwa hiyo wanakijiji wakajua kaonewa kweli kweli. Kwa hiyo wakaja wale ambao wana kisilani. Yule mchungaji alichokifanya ilikuwa ni ajabu. Ghafla Bwana akamtia nguvu kwa namna ya kipekee. Wakati ambapo washirika wamemzunguka wanamlinda wamtetee, kumbe mtetezi wake sio mshirika, mtetezi wake anaishi na kumiliki, anaitwa Mwokozi Yesu Kristo. Jamani, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Wachungaji, yuko mtetezi wetu anaitwa Mfalme wa Falme. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa, jina la Bwana lipewe sifa. Yuko Mungu mwenye masikio anayesikia, anayewajali watu wake. Yule mchungaji ghafla katiwa nguvu. Unajua alichokifanya? Hai, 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 hai. Mchungaji yule alifungua mlango kama kichaa, alafu akachukua simu akaanza kuwarekodi huko, anawaambia ni uweni sasa, ni uweni, huko anawarekodi, ni uweni sasa, ni uweni, ni uweni sasa, huko anawarekodi, ni uweni sasa. Ghafla, kitu ambacho Wasukuma wanaogopa mno, uchawi wa radi. Radi Sukuma. Ghafla yule mchungaji, wakati wana mapanga hawapigi chochote, yuko mchungaji anawarekodi, ni uweni sasa. Washirika wanachungulia dirishani, hakuna aliyetoka. Tazama jirani yako usoni, anaambia ni uweni sasa. Ghafla kukatokea wingu jekundu, ni kiangazi, wingu jekundu shwa, yani jekundu jekundu, yani ili jua ghafla pabadilike, ghafla pia pawe pekundu. Alafu ilipigwa radi moja moja, radi pyu, walitafutana radi. Yani hapo mwenyewe hajashuka, ni wasaidizi wake tu wamekuja, radi pya. Mpaka leo mchungaji Mang'ombe kile kijiji wanamuogopa, wanasema ana uchawi wa radi. Mpaka leo, mpaka leo ana uchawi wa radi. Nani awezaye kukusaidia? Una Mungu ambaye ana herufi ndogo, hana mrejesho wowote, hana majibu, hana. Yuko mwanaume Yesu Kristo. Apewe sifa Yesu Kristo. Nasema tena, apewe sifa Yesu. Sikia, Eliya hakuwa na shaka. Ikaribieni zamu yangu. Ana uhakika. Aliye na Yesu ana uhakika. Aliye na Yesu halogwi.
Aliye na Yesu yuko salama. Haleluya. Aliye na Yesu Kristo kuokoka.
Napenda Yesu Kristo. Eliya alipofika zamu yake hakuwa na shaka. Ghafla moto ukashuka. Ukashuka psha. Hata hapa Yesu yupo. Anaweza kukusaidia hata wewe. Itika amina kama unanielewa. Jamani, Yesu asifiwe, Yesu asifiwe.
Na ijulikane
una Mungu kiziwi mwenye herufi ndogo. Ndio maana umelogwa. Una hilizi umeifunga kama adapter, imekaa humo. Maana huna Yesu Kristo. Una michepuko. Tamaa ya uzinzi imekupiga. Imekupiga mno. Imekupiga ikakumaliza. Huna Yesu ila una dini. Sio ajali zote ni uzembe wa madereva. Ndio maana huwa nawaambia mheshimu sana aliyeokoka hata kama amepanga kwako. Mheshimu sana aliyeokoka hata kama anakula kwako. Maana huyu aliyeokoka amelibeba jina lipitalo majina yote. Anapofika mahali anataka kuomba, anaomba kwenye kile chumba, Yesu naomba unilinde, alafu anamalizia utulinde na nyumba hii yote. Na wewe ambaye una Yesu unapata ofa. Mungu wa kweli anaitika, anajali watu wake. Kuokoka sio tu kwamba tu kwa ajili ya kwenda mbinguni. Mimi ninavyoona mambo makubwa ya Yesu anayoyafanya kwangu, naona fahari kumpa Yesu maisha.
Anajibu, anasikia kuomba.
Apewe sifa Yesu Kristo. Apewe sifa Mwokozi Yesu. Sasa nyingine hii, sikiliza, inazungumza jambo hili muhimu sana.
Huyu Yesu Kristo, wakati Eliya anawaambia, alitaka awajulishe sifa ya kweli ya Mungu, jinsi anavyoitika akiitwa na watu wake. Akiitwa anaitika.
Sijui wewe umemuita mara ngapi amenyamaza. Kwa nini amenyamaza? Kwa nini amekaa kimya kwako? Amenyamaza kwa nini? Mimi huwa nawaambia wachungaji, namshukuru Yesu mno, amenisaidia.
Acha nihubiri. Naijua thamani. Yesu anayesikia maombi anasema njoni kwangu wenye mizigo, njoni kwangu wenye tabu.
Ndio maana nakwambia si kwamba hatupiti kwenye changamoto, lakini tuna mahali sahihi pa kuzipeleka. Eliya akasema mnikaribie, mnikaribie, mnikaribie. Ijulikane leo yupi Mungu wa kweli, Mungu anayesikia kuomba, Mungu mwenye majibu. Mungu ukimwamini atakulinda dhidi ya watesi wako. Mungu tuliyemwamini, ukiokoka, ai, huna Yesu utafariki mapema. Mwanadamu ana maadui wengi kuliko marafiki, na wako maadui ambao huwaoni kwa macho. Faida ya kuokoka. Wewe huna Yesu Kristo, unajivunia nini? Yako majira watakapopoteza maisha yako.
Kuna watu wanawinda maisha ya watoto wako. Kuna watu wanawinda afya yako. Yupo Yesu Kristo Mwokozi. Ukimpata huyo ni salama ya maisha yako, ni salama ya watoto wako, ni salama yako ukimpata Yesu Kristo.
Huna Yesu kwenye biashara uchomoki,
utoki. Huna Yesu Kristo. Usidharau aliokoka. Aliokoka amempata Yesu Kristo, salama ya maisha yake, salama ya biashara yake, salama ya watoto wake. Kuokoka ni faida mwanamke, kuokoka ni faida mwanaume, kuokoka ni faida. Sikia wewe,
kuokoka ni faida. Utamuita ataitika, utamuita Yesu ataitika, atakusikia. Unamkataa Yesu bure bure, lakini Yesu ni wa msaada. Alinisaidia, alinisaidia, hata kwako atakusaidia. Pate Yesu ambaye anaweza kukusaidia. Ana majibu na ndoa yako, ana majibu na maisha yako. Kwa nini umkatae Yesu Kristo? Kwa nini umpinge?
Jioni ya leo ninakushauri umpate Yesu Kristo.
ambaye ana huruma na maisha yako, ana uwezo wa kukusaidia. Ukiita atakuitikia. Aliniitikia mimi, atakuitikia na wewe. Sihubiri habari ya dini, nahubiri habari ya Mwokozi mwenye uwezo. Watu wa mahali hapa, yuko Yesu mwenye huruma. Uzuri wa Yesu, hachagui mtu, hachagui rangi, hachagui kabila. Yesu ni wa watu wote. Ukimtaka anaingia ndani yako, anakusaidia. Okoka, Yesu akusaidie. Pata huyo, uko salama. Tamani niombe na wewe hapo unayenisikia, ili Yesu akufungue, umpate huyu mwenye masikio, anayesikia kilio, anasikia. Yesu huwa anashuka mzima mzima kwa watu wake. Itika amina kwa jina la Yesu Kristo. Huwa anashuka mwenyewe Mwokozi. Hey, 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 hey. Haleluya, anashuka. Yesu yupo na huwa anashuka kweli. Sema amina kama unanielewa. Anashuka mwenyewe. Yaani leo mimi nazungumza Mungu mwenye masikio, Mungu anayesikia kuomba, Mungu anayewajali watu wake, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye nguvu. Jamani, Yesu asifiwe. Mungu mwenye huruma, Mungu wa kuitwa na kuitika, Mungu anayewajali watu wake. Hai, haleluya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Aliye na Yesu Kristo analindwa kuliko mfalme yoyote wa duniani, kuliko rais yoyote wa duniani. Tunalindwa na Bwana. Haleluya. Sikia wewe, huna Yesu bure kabisa. Huna Yesu. Yule punda heshima zote alizokuwa nazo siku hiyo ni kwa kile alichokuwa amekibeba. Wakati anatembea yule punda anashusha mizigo, wamama wanatandika kanga, wanasema hosana mbarikiwa. Punda anashangaa, jameni, mbona ndio wananipigaga viboko hawa? Mbona nikijisaidia wanapiga vigelegele? Hawakushangilii wewe punda, wanashangilia kile ulichokibeba. Nasema ukimbeba Yesu Kristo utaheshimika. Ukimbeba Yesu Kristo utaheshimika. Nasema ni faida kuokoka, ni faida kuokoka. Haleluya, kuokoka. Nasema hivi, heshima utaipata utakapompa Yesu maisha yako. Ukiokoka heshima yako itapatikana. Waliokudharau hawatakudharau, maana umempata Yesu Kristo. Piga kelele, sema amen. Okoka, wachawi washike adabu. Halo, haleluya. Okoka, washike adabu. Walionea watoto wako washike adabu. Sema amina yenye afya hapa. Jamani, namleta Yesu kiboko ya matatizo, kiboko ya wachawi, jina la Yesu Kristo, jina la Bwana Yesu Kristo. Biblia inasema jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki unapolikimbilia unakuwa salama. Wamama waliookoka wako salama, vijana waliokoka wako salama, mabinti waliokoka wako salama, wababa waliokoka wako salama. Tuko salama ndani ya Yesu, tuko salama. Hey, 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 hey. Haleluya, tuko salama kwa Yesu Mwokozi. Sema amina. Ukimpata Yesu ni faida yako. Mama, sogea. Sogea. Yesu anayesikia. Yesu mwenye uwezo, mwenye huruma, anayewahurumia watu. Niwe nasema na wewe jambo hili muhimu sana. Muhimu. Shetani ni muonezi. Yesu unaweza kumtwanga shetani kwa jina la Yesu Kristo. Ya mauti imekwenda kukimbia kwa sababu ya Mungu anayesikia, Mungu anayejali watu wake, Mungu mwenye uwezo wa ajabu. Pokea Yesu, wewe uwe salama. Haleluya.
Gusa, gusa tena kwa mkono wako, gusa, gusa tena,
Ukiona mume wako anakuzuia kuokoka, ujue kuna mambo yake umeyaharibu. Funika macho yako.
gusa, gusa tena kwa mkono wako, gusa, gusa tena.
Nasema na leo, namtaka huyo Mungu anayesikia maombi. Namtaka huyo Mungu, huyo anayesikia maombi, aliyenihurumia mimi.
Kamsaidia mwanangu. Namtaka. Unayesema namtaka huyo Yesu, nyosha mkono wako. Niombe na wewe. Unamsema nataka huyo Yesu, nyosha tu mkono wako ili Yesu akusaidie kwa faida yako ya maisha yako. Niombe na wewe, kuna faida kumpata Yesu. Usimtazame mwingine, wewe tu. Naongea na wewe, naongea na wewe. Niombee pale ulipo, nyosha mkono wako juu, niombee. Asante uliyenyosha, usiogope, niombee. Yesu yuko hapa kusaidia, yuko hapa Mwokozi. Hata sasa natamani akusaidie. Asante mama, nyosha tu na mwingine, usiogope, usiogope. Niombe na wewe. Mkutano huu ni kwa ajili yako. Sema namtaka huyu mwenye huruma, nyosha tu juu. Asante mama, barikiwe. Asante uliyenyosha. Asante wahudumu wasaidie hawa mama, nataka niwaombee. Kama kuna mwingine nyosha tu, usiogope, ili Yesu akusaidie. Pata Yesu ni faida ya maisha yako.
Wewe ni moto ulao roho,
Ni faida. Ni faida yako. Ni faida yako.
wewe ni moto ulao roho,
Faida yako. Nataka nikuombee. Nataka nikuombee. Yesu Kristo salama yetu.
roho,
Nyosha mkono wako tu, usiogope. Nataka nikuombee.
roho, wewe ni moto ulao roho,
Nataka nikuombee. Ombee. Nasema namtaka huyo Yesu.
wewe ni moto ulao roho, una nguvu, una uweza, una nguvu, una uweza.
Weka huo wimbo kidogo. Nataka nikuombee. Unasikia sauti ndani ya moyo wako, na mimi niende. Njoo. Njoo. Njoo tu. Njoo tu. Njoo tu. Njoo tu. Faida ya maisha yako. Njoo tu. Asante mama. Njoo tu. Ongeza sauti.
Anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Yesu.
Oh.
Twasoma habari ya Lazaro, siku nne kaburini akamfufua.
Njoo tu kwa Yesu Kristo. Nakuita.
Viwete na viziwi awaponya, walio masikini anawainua.
Huyu mwenye huruma Yesu, binti unanisikia? Huyu Yesu mwenye huruma yuko hapa, ambaye ukimuita anaitika. Njoo.
Twasoma habari ya Lazaro, siku nne kaburini akamfufua.
Njoo. Ya Lazaro. Shamanda.
Viwete na viziwi awaponya, walio masikini anawainua.
Nasikia kukuita. Njoo. Nasema namtaka huyu Yesu Kristo. Namtaka. Anaweza Yesu.
Anaweza Yesu, anaweza Yesu,
Shamanda. Bado nakuita tu. Ndani ya moyo wangu nasikia kukuita.
anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Yesu.
Njoo, tunakuita kwa sauti ya upendo wa Bwana. Napoimba beti hili,
Matendo yake Bwana ya ajabu, uweza wake Bwana unanishangaza. Matendo yake Bwana ya ajabu, uweza wake Bwana unanishangaza. Jina lake Yesu lina nguvu, ufalme wake ni wa milele.
lina nguvu. Nakuita kwa mara hii, na ukisikia ndani ya moyo wako sauti nakwambia nenda, hiyo ni sauti ya Mungu.
Jina lake Yesu lina nguvu,
Uitii, uwe salama katika maisha yako.
ufalme wake ni wa milele. Anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Yesu,
Kwenye mitambo, funika macho yako. Aliyefika hapa mbele, fanya jambo la muhimu sana, na usikose Jumapili asubuhi kanisani. Wepo imani yangu yote huwa ni kwenda kukutana na wale ambao wanaombea watu wanadamu. Amua kumpa Yesu maisha yako.
Anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Yesu.
Omba moja.
Pepo uliyekaa kwenye mgongo umetesa maisha ya mtu huyu. Adui shetani uliyekaa kwenye kichwa, kwa jina la Yesu Kristo, umekaa kwenye damu, ninakuapisha na kuamuru toka kwa jina la Yesu, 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 ninakuapisha toka kwenye mwili huu, toka kwa jina la Yesu. Natangaza uzima, natangaza uponyaji kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Toka ibilisi, achia maisha ya mtu huyu na kuapisha kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwenye maisha yake, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Mama mmoja nisaidie.
Gusa, gusa tena kwa mkono wako, gusa, kwa jina la Yesu Kristo. Adui shetani na kupiga, umwache mtu huyu. Ewe adui uliye kichwani, umekaa unatesa mwanamke huyu, haya, toka, toka, toka,
Kama kuna udugu wa kiume hapa ungenisaidia. Huyu mwanamke sasa tunashangaa
tembea katikati yetu, toka kwa jina la Yesu. Aiondoka, sogeze hapa, sogeze hapa. Toka kwa jina la Yesu. Aiondoka. Nataka umama afunguke. Achia kichwa, achia kichwa, achia pepo, achia haraka, achia mwanamke huyu, achia, nasema achia haraka, achia haraka, rudi kwa waliokutuma kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Aiondoka, aiondoka. Mama huyu awe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Sogeze huyu kwa jina la Yesu Kristo, na kuapisha adui shetani, toka kwenye mwili huu, toka kwa jina la Yesu, toka achia maisha yake, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu funguka, kwa jina la Yesu wekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Naomba sasa msogee, niweke mkono juu yenu wagonjwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Mwelekeze.
Funguka kwa jina la Yesu, uwe mzima.
Wewe ni moto ulao
Funguka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Funguka uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu uwe mzima, kwa jina la Yesu Kristo uwe mzima.
Wewe ni moto ulao roho,
Funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu uwekwe huru, kwa jina la Yesu Kristo.
wewe ni moto ulao roho, una nguvu, una uweza, una nguvu, una uweza,
Na kuapisha adui shetani, toka kwenye mwili huu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Funguka uwe mzima kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu natangaza kufunguka, uwekwe huru tangu sasa. Toka ibilisi, achia maisha yake, achia maisha ya mwanamke huyu kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hebu mama mmoja weka kwenye kifua cha huyu dada. Weka mkono kwenye kifua chake. Jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tangaza kufunguliwa kwa dada huyu. Tangu sasa. Tangu sasa. Tangu sasa. Tangu sasa. Tangu sasa. Tangu sasa. Toka shetani. Toka kwa jina la Yesu. Toka, achia kifua. Achia kifua. Uwe mzima. Uwe mzima. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu funguke. Kwa jina la Yesu uwe mzima. Kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akufungue. Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Adui shetani, toka kwenye mwili huu. Toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na kuapisha adui shetani. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akukemee. Uwekwe huru tangu sasa. Kila aina ya mateso, kila aina ya magonjwa ninayang'oa kwenye mwili huu katika jina la Yesu. Shetani huna nafasi. Upokee uponyaji hata sasa katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu. Funguka, funguka, uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akufungue uwe mzima katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, funguka. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akuponye kwa jina la Yesu Kristo. Mtoto Yesu awatunze na kuwalinda katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba tunyoshe mikono. Bwana Yesu, na wabariki watu hawa, walindwe na kutunzwa na wewe Yesu, hata siku tena ya kesho. Tunaamini Mungu atatutendea mambo makubwa katika jina la Yesu. Amen.